Town. Wacha niseme mambo mafupi kwa sababu ya muda. Nishukuru Mungu nimerudi hapa Dadaab. Mimi nimekuwa hapa Dadaab siku ingine wakati nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Nashukuru Mungu nimerudi hapa leo. Nimekuja maneno ya kuungana na Mheshimiwa Farah Maalim na viongozi wa Garissa ili kuhakikisha kwamba vya akina mama, kwa sababu akina mama ndio nguzo la taifa letu. Akina mama ndio nguzo ya familia zetu. Hao wanatusaidia katika mambo ya familia, na pia wako katika biashara, wako katika shughuli kama watu wengine. Na akina mama ndio wanajua kufanya mambo mengi wakati mmoja. Mama ako pale nyumbani, na kazi ya nyumbani sio rahisi, mama anaifanya. Bado mama huyo ako sokoni kwa biashara, bado mama huyo ako ofisini akifanya kazi. Kwa hivyo wamama tunawashukuru, tunawaenzi na tunasema akina mama nyinyi ni fire. Ni fire si fire. Akina mama ni fire si fire. Ni noma si noma. Vile vile niseme ya kwamba kwa sababu tuko hapa viongozi wengi ambao wamefika hapa. We are here to support the women of Kenya. We believe in the transformation power of women, and we believe empowering a woman empowers the family. Empowering a woman empowers society. It empowers the nation. Wamama ndio nguzo la familia zetu, ndio nguzo la jamii na ndio nguzo ya taifa letu la Kenya. Wamama power. Wamama power. Kwa hivyo leo tumeshukuru vile tumefika hapa mambo ya empowerment. Tuseme mambo machache ya maendeleo. Mnajua ya kwamba kwa zaidi ya miaka 63 wananchi kutoka sehemu ya Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo na sehemu za pwani kama Mombasa wamekuwa na matatizo kupata vitambulisho vya kitaifa, kupata birth certificate ama vitambulisho vya kuzaliwa kwa watoto, na pia kupata hati ya usafiri ile inaitwa kwa kizungu passport. Wananchi wengi wametatizika kwa sababu tumekuwa na utaratibu mara mbili. Utaratibu wa kutafuta vitambulisho na passport na birth certificate umekuwa mara mbili. Kuna ule utaratibu ulikuwa unatumika kwa Wakenya wale wengine, alafu ikifika hapa Northeastern na sehemu zingine za pwani tunatumia utaratibu mwingine ambao ni mrefu. Vijana wengi wakakosa matumaini ya kupata vitambulisho. Wazazi wengi wanangojea muda mrefu kupata birth certificate ya watoto wao. Watu wengi vijana ambao wangetaka kusafiri hata kwenda kwa Hajj kule Mecca wanatatizika kupata passport, ati kwa sababu utaratibu ni mrefu na inachukua muda mrefu. Rais Ruto tarehe 5 Februari mwaka huu ameondoa utaratibu ambao ulikuwa unabagua wananchi wa kaskazini mashariki, wananchi Waislamu, na sasa utaratibu ambao unatumika ni utaratibu ambao unatumika Kenya nzima. Kama kijana kutoka sehemu fulani ya Kenya anachukua wiki 2 kupata kitambulisho, hata hapa Garissa ni wiki 2. Ile maswali kijana anaulizwa ndio apate kitambulisho, ndio apate passport, ile maswali mzazi anaulizwa ndio apate birth certificate, popote Kenya ni maswali sawa, haijalishi Mkenya ametoka wapi. Na kwa sababu Rais William Ruto ameondoa ile utaratibu ambao ulikuwa unabagua Waislamu, ambao ulikuwa unabagua watu wa kutoka jamii fulani katika kaskazini mwa Kenya, tunasema Rais Ruto amefanya vizuri, na kwa sababu ameondoa ubaguzi, yeye ni two term. Ni two term, si two term. Rais Ruto ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Aendelee asiendelee? Jambo la pili, Sehemu hii ya kaskazini mashariki haikuwa na passport center, ofisi ya pasipoti. Sasa imekuja hapa Garissa. Mimi nikiwa waziri wa usalama, Rais Ruto alinituma pale, nikajenga ofisi ya passport pale Garissa, yeye mwenyewe akakuja akaifungua wakati alifika hapa. Na kwa sababu Rais Ruto amerejesha ofisi yetu ya passport pale Garissa Town ambayo ilikuwa imefungwa kwa zaidi ya miaka 10, tunasema yeye ni two term. Aendelee asiendelee? Jambo la tatu, sehemu hii ya kaskazini mashariki ilikuwa imeachwa nyuma mambo ya barabara. Mumesikia ile barabara inajengwa ya kuunganisha Isiolo, Wajir na Mandera. Lakini kuna barabara ya pili ambayo itanufaisha watu wa sehemu hii ya kaskazini mashariki ambayo inajengwa sasa hivi kilomita 370 kuunganisha poti ya Lamu kupitia Ijara, kupitia Garissa kwenda mpaka Isiolo. Hiyo barabara ya kilomita 370 inaendelea kujengwa, inaendelea kusonga mbele na itakamilika hivi karibuni. Wananchi wa Lamu, Garissa na Isiolo wapate connection ni wa kufanya biashara na kusafiri kama Wakenya wengine. Vile vile katika sehemu zingine za kaskazini mashariki, ile barabara kuu ambaye ni kilomita 750 inatoka pale Mandera kupitia pale Ramu, kukuja Gare, kukuja Elwak, kuteremuka Kobo, kuingia Kotulo, kuingia Tarbaj, kuingia Wajir, kuingia Samata, kuingia Modogashe, kuingia Kulamawe, kuingia mpaka Isiolo, inajengwa wakati tunaongea saa hii. Sijui kama mmesikia jameni. Mmesikia hiyo barabara? Kilomita 750 itagharimu pesa ya Kenya bilioni 100. Pesa ya Kenya 100 billion shillings. 750 kilometers, the longest road project ever to be built in Kenya since independence. Sijui kama mnaelewa jameni. Mumesikia hiyo barabara? Ati inatoka Mandera inakuja Gare, inatoka Gare inatoka Mandera inakuja Ramu, kutoka Ramu inaenda Gare, kutoka Gare Elwak, kutoka Elwak Kobo, kutoka Kobo inakuja Kotulo, kutoka Kotulo inakuja Tarbaj, kutoka Tarbaj Wajir, Wajir Samata, Samata Modogashe, Modogashe Kulamawe, Kulamawe Isiolo. Na kwa sababu ya hiyo barabara tunasema Rais Ruto ni fire. Ni fire si fire. Ni two term si two term. Si apate two term jameni. Lakini kuna barabara ya pili, hiyo ya kutoka Lamu Port kupitia Ijara kuingia Garissa kwenda mpaka Isiolo Town, ambaye ni 370 kilometers, ambayo itagharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 28. Na kwa sababu ya hiyo barabara tunasema Rais Ruto ni two term. Tunasema Rais Ruto ni fire. Ama namna gani? Aendelee asiendelee? Ukihesabu 750 kilometers plus 370 kilometers, over 1000 kilometers ya barabara ambayo inajengwa na hii serikali ya Rais Ruto katika muhula wa kwanza hapa Northern Kenya, ni fire si fire, ni noma si noma. Aendelee asiendelee? Vile vile kuna barabara mpya ambaye Mheshimiwa Farah ameitafuta siku mingi na sasa imepatikana. Mheshimiwa Farah amehangaika, amekwenda kwa mawaziri, alikuja kwangu mara kama 5, alafu baadaye tukaenda kwa Rais Ruto, na sasa pesa imepatikana ya kutujengea barabara ingine mpya ambaye itatoka pale Garissa ikuje mpaka Modika, itoke kule Modika ikuje Agarbul, itoke Agarbul ipite Dadaab, ikuje Dadaab, itoke hapo iende Kulan, itoke Kulan iende pale Liboi, itoke Liboi iende mpaka Arhar. Nirudie, nirudie, watu wa Nairobi wasikie. Huyu Mheshimiwa Farah, huyu Farah Maalim Huyu long term ametafuta barabara ingine mpya, alitafuta kwa wizara, wakakuja kwangu wakati walilemewa, weye na waziri na PS wakakuja kwangu, mimi na mimi nikaona ninalemewa. Sisi zote tukaenda kwa Rais Ruto. Rais Ruto ametafuta pesa ya kutujengea barabara mpya, itatoka pale Garissa Town ikuje Modika, itoke Modika ikuje Agabul, itoke Agabul ikuje Dadaab, itoke Dadaab iende Kulan, itoke Kulan iende Liboi, itoke Liboi iende Arhar kule katika mpaka. Ni fire si fire, ni fire si fire. Farah Maalim ni noma si noma, aendelee asiendelee? Na Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma, aendelee asiendelee? Wacha nione two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term. Asante mheshimiwa. Vile vile jambo la tano ni mambo ya stima jameni. Hii Garissa County imepewa pesa ya stima bilioni 1 na milioni 700, 1.7 billion shillings imetolewa kuleta miradi ya last mile connectivity hapa Garissa County katika constituency zote, na hiyo 1.7 billion itatusaidia kuongeza stima kwa manyumba 7,200. 7,200 homesteads will be connected with electricity. Ongoing projects at the moment for 7,200 households, and the money to be used, the money being spent is 1 billion point 7. Na hiyo pesa imetafutwa na viongozi wa Garissa, na ile pesa mingi iko hapa Dadaab. Hiyo 1.7 billion ya Garissa County, 940 million iko hapa Dadaab, constituency ya Mheshimiwa Farah. Na hapa Dadaab peke yake 940 million will connect 3,700 households here in Dadaab. Na kwa sababu Rais Ruto ametupatia 1.7 billion shillings ya stima ya Garissa County, 940 million shillings ya stima ya Dadaab, ya kuongeza nyumba mpya Dadaab 3,700, nyumba mpya Garissa County 7,200. Tunasema Rais Ruto ni two term. Tunasema Rais Ruto ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni two term si two term. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee jameni. Vile vile mnajua ile daraja pale Garissa Town, pale ile daraja ya mto Tana ambayo ilikuwa imeharibika, sasa hivi inajengwa, iko karibu kukamilika, na hiyo daraja ni ya shilingi bilioni 2.1, 2.1 billion shillings for the Tana River Bridge hapo Garissa, ndio watu wetu wasipate matatizo wakati wa mvua. Jambo la sita, mnajua ya kwamba kuna program inaendelea ya kujenga masoko, ya kujenga manyumba ya bei nafuu, ya kujenga pia hostels za wanafunzi. Nimehesabu ile pesa serikali ya William Ruto imeweka hapa Garissa County kwa ujenzi wa manyumba nafuu, kwa ujenzi wa masoko, kwa ujenzi ya hostels ya wanafunzi. Hiyo pesa yote ni bilioni 13.6, 13.6 billion shillings for affordable housing, markets and hostels here in Garissa County. Kwa hivyo kama ni masoko, tunajenga pale Garissa Town. Soko inaitwa Mikono Farmers pale Garissa Town. Tutajenga hapa Dadaab, tunajenga pale Ulugo, tunajenga Modogashe, tunajenga ingine Saka, tunajenga kila mahali, hata kule Hagdera kutakuwa na soko. Vile vile hiyo affordable housing iko hapa Dadaab, iko hapo Garissa Town, iko pale Modika, iko Masalani, iko sehemu nyingi za Garissa. Hiyo hostels tunajenga, TVET zetu zote, ikiwemo TVET ya Dadaab, ikiwemo Garissa University, ikiwemo ile North Eastern Region TVET, ile National Polytechnic iko Garissa, ikiwemo Garissa Teachers College, hizo zote tunajenga Hostels, wanafunzi wetu wakae karibu na chuo, tunajenga masoko, akina mama wafanye biashara, na tunajenga hiyo ambayo ni affordable housing, na hiyo pesa yote ni 13.6 billion. Kwa sababu Rais Ruto ameweka 13.6 billion hapa Garissa County ya masoko na manyumba na hostels. Kwa sababu Rais Ruto ameweka 2.1 billion kujenga daraja mpya ya Tana River pale Garissa Town. Kwa sababu Rais Ruto anatuwekea stima hapa Dadaab ambayo imefika hapa Dadaab, lakini inasonga ikiendelea Liboi, ikiendelea mpaka Harhar. Kwa sababu Rais Ruto ametujengea hiyo barabara ya kuunganisha Lamu na Ijara na Garissa na kule mpaka Isiolo. Kwa sababu Rais Ruto amefanya mambo hiyo yote, tunasema yeye ni two term. Yeye ni two na yeye ni fire. Yeye ni fire. Yeye ni fire. Yeye ni fire. Wacha nione wale wanasema ni fire jameni. Jambo la mwisho ni mambo ya afya. Tuko na program ya kujiandikisha kwa bima ya afya. Na already Wakenya milioni 26.5 wamejiandikisha. 26.5 million Kenyans are registered. Na hapa Garissa registration iko chini, muongeze. Because out of 905,000 residents of Garissa County, only 195,000 have registered. 20% only. Muongeze kujisajili. Na mimi nataka kuungana na wale wameongea hapa ya kwamba hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo, kwa sababu hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Na vile wenzangu wamesema, Rais Ruto alikuta mbolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500, sasa ni 2,500. Hiyo ni ukweli wa mambo. Vile vile Rais Ruto alikuta shilingi ya Kenya haina nguvu. Dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 165, ameiteremusha. Shilingi ya Kenya iko na nguvu. Sasa dola moja ya Kenya ni shilingi 128. Na ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba. Tunasema yeye ni rais wa two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Basi wacha tukamilishe sasa kwa kusema hivi. Si tumekuja empowerment? Si hao wengine wamechanga? Mungetaka hata rais wetu achange kwa hii hafla? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa sababu ya masaa, wacha niseme Rais Ruto amenituma na shilingi milioni 3. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Na mimi vile vile kwa sababu nimeleta salamu ya rais, hakuna haja nitoe pesa. Iko haja? Lazima nichange? Lazima nichange? Wacha nione wale wanasema hata mimi nichange jameni. Kuna wengine wanataka kunisamea. Wacha nione wale wanasema nichange, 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 nichange. Hata mimi nataka niongeze, nisindikishe rais na shilingi milioni 2. Ni fire si fire? DJ, weka ile wimbo, ni fire si fire? Wapi DJ, DJ, DJ unatuangusha. Na mlete hiyo pesa saa hii. Pesa ya rais, pesa ya DP.
Tunasema tutam na William. Sioni mikono ya kila
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo DJ. Si huyu Fara ameleta milioni 6 jameni? Si huyu ni fire ya ukweli? Bas, bila pia kuna cheki ya Uwezo Fund. Mustakbal Bal Mustakbal Women Group 200,000.
Wako wapi?
Dagan Beauty Youth Working Self Help Group 200,000. Wakuja wachukue cheki yao.
Chukueni cheki yenu.
Alayamin Women Group 200,000. Kujeni mchukue cheki.
Hapana.
Bula Salam Women Group 200,000. Kujeni mchukue cheki ya Uwezo Fund. Languyata Women Group 200,000. Bash Bash Iyo Barakwo Group 200,000. Ni fire si fire? Ni noma si noma? DJ fanya fanya hiyo kitu jameni.
Siwasikii huko nyuma. Tutam na Kithure Kindiki. Tunasema nini? Tutam na William Ruto. Tunasemaje? Tutam na Kithure Kindiki. Haya, makofi kila. Kenya yetu ya amani, hatupendi ukabila, kelele na vurugu tumekataa. Ati nini? Hapa kazi tu na William Ruto. Tunasema nini? Hapa kazi tu na Kithure Kindiki. Haya, twende.
Wacha MCA wasindikishe. Wapi MCA wasindikishe haraka haraka. Haraka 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 haraka, masaa masaa. Haya, ngapi? Sema jina na wapi wapi hiyo kikapu. Weka hapo. Aden ngapi?
10,000.
Mheshimiwa Aden MCA. 10,000. Thank you. Del 2.